Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji wa Sultani Mitimingi TV, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu. Si kwa ujanja wetu isipokuwa ni kwa uwezo wake yeye Jala Jalali. Mimi ndiye mtabibu Sultani Mitimingi. Kwa walio wengi wanaonifuatilia elimu zangu na masuala yangu mazima ya tiba na dua, wapo waliofaidika, naamini walio wengi wamefaidika. Mwenyezi Mungu huwa anachagua watu tofauti tofauti, kuwa wewe utakuwa fulani na wewe utakuwa fulani, ama wewe utakuwa hivi na mwingine atakuwa hivi. Hiyo yote ni kwa sababu yake yeye Jala Jalali ndo anaopanga. Kwa hiyo yeye alinichagua mimi kuwa mtabibu wa dua na tiba hasiri. Naposema tiba hasiri ni tokanayo na mitishamba, ama tumeshazoea kusema dawa za kisuna na vitabu pia. Kingine kabisa na maajabu ya Mwenyezi Mungu ya majina yake matukufu kabisa, majina 99, maajabu yake na yote nitaelezea maajabu ya majina ili 99 ya Mwenyezi Mungu, ili wewe mtafutaji kuwa tajiri, ama wewe mfanyabiashara kufanyikiwa kwa haraka, ama wewe mtibabu kuweza kufanya jambo likatokea kwa mteja wako. Hiyo nenyewe nitaiweka, nitaitoa somo lake. Ila leo kanijalia, nilikuwa katika maziara katika mikoani, katika ziara mikoa yote, Mwenyezi Mungu kanijalia nimesafiri salama salimin na nimeweza kurejea Dar es Salaam, na sasa hivi mtabibu Sultani Mitimingi niko Dar es Salaam kama kawaida. Niko Dar es Salaam. Kwa wale watu wa Dar es Salaam walikuwa wananitafuta kunipigia simu, inshallah Mwenyezi Mungu kaniwezesha nimeweza kurejea tena nikiwa mzima kabisa wa afya. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru yeye Jala Jalali. Pia nimewaletea somo zima kabisa, ni somo la nyota. Kwa nini watu wanashindwa kujua nyota? Na kwa nini wanaambiwa kila wanapoenda wanaambiwa nyota yako imechukuliwa, nyota yako imeenda haifanyi kazi, nyota yako imezimwa, nyota yako imefifia? Ndio masuala makubwa wanaokutana nayo kwa wataalamu ama kwa wale waliojaliwa tiba. Mtu anaoenda pale, mgonjwa mwenye matatizo, mwenye shida zake mbalimbali, mambo hayaendi, misukosuko ndo misukosuko, mabalaa ndo mabalaa, pesa anatafuta, pesa hazioni, lakini akienda kwa mtaalamu anaambiwa nyota yako imefifia, nyota yako imezimwa. Na ndio ukweli. Ndugu yangu, kwanza kabisa niwape faida kubwa, kwa faida kubwa kwa elimu alionijalia ya tiba Mwenyezi Mungu ndo kanipa, hajanipa mtu yoyote isipokuwa yeye Jala Jalali, kwamba nyota ndo kila kitu. Nyota yako ikiwa mbaya, basi mambo yako hayaendi. Huo ndo ukweli na utabaki kuwa ukweli. Na mtu akiamua kukuharibia maisha yako, anaanza kuharibia kwenye nyota. Nyota yako ikishazimwa, ndugu yangu, utahangaika hapa na kule, huwezi kufanikiwa. Na kama nyota yako imezimwa kiule kiaswa haswa, na yu kaenda kwa mtaalamu sio mjuzi wa nyota, akawa ile nyota yako haijui vizuri kuisoma, ama anaweza kuisoma nyota lakini haijui kuirejesha, kuisafisha, kuifungua, kuisafisha na kuipandisha, basi ndugu yangu, huo ni mtihani mwingine. Anaweza kana anaweza kuifungua asiweze kuisafisha, anaweza kana anaweza kusafisha asiweze kuifungua, anaweza kuwa anaweza kufungua na kusafisha asiweze kuipandisha. Kwa hiyo basi nyota yako itakuwa ni mgogoro, na kesho na kesho kutwa mtaalamu anaweza kawa mzuri, lakini ukasema mtaalamu huyu mbaya na hafai, tapeli. Ndio mwisho wa maneno yako wewe ambayo ulimfikia pale. Kumbe ndugu yangu, kuna uelewa kati ya nyota, kufungua nyota, kusafisha nyota na kuipandisha nyota. Ni vitu vitatu: kufungua kwanza, kusafisha na kupandisha. Ukifungua na ukasafisha ukaiacha hivyo hivyo, haujafanya shughuli bado hapo. Ukaifungua tu bila kuisafisha, Haujafanya shughuli. Lazima ufungue, usafishe na uipandishe. Kuipandisha ni kukuza daraja la mtu kutoka pale alipo kuelekea sehemu alipo. Sasa kuna wengi wanapungukiwa hapo. Kwa nini wanakuwa watu wanahangaika sana, mwisho wa siku wanakuja kusema matapeli, hawatoi majibu ya kwamba hii ni kweli nimefanikiwa? Ni kwa sababu kutokujua nyota. Kwanza mtu unatakiwa umsome kwanza nasaba yake. Ukimsoma nasaba yake, basi unaweza kumshusha nyota na kumpandisha nyota. Kwa hiyo ukija kwenye swala la kumshusha mtu nyota, ni swala la tayari umeingia kwenye swala la kumharibu mtu. Ukija kwenye kumpandisha nyota, basi ni swala la kumpandisha mtu. Kwa hiyo ndugu yangu, popote ulipo, ndugu mtazamaji, unatakiwa ujue kabisa kumbe elimu ya nyota sio kusoma tu. Wewe una nyota ya mbuzi, wewe una nyota ya ng'ombe, wewe nyota ya kuku, wewe nyota sijui ya sungura. Hiyo sio sababu ya kuijua nyota ya mtu, ni sababu ya kuitibu nyota ama kuisafisha nyota. Hilo kwanza lieleweke. Lakini sasa mimi leo nilikuwa nafafanua kwa upana na uwazi kujua kumbe kwa nini watu wanahangaika, wanaambiwa wamefungwa nyota na anatumia mitishamba, anapigwa dua, anavunja nazi, lakini anachemba kuku, anachemba ng'ombe, anachemba mbuzi, lakini mambo yanakuwa yamezidi kuwa bado magumu kwa sababu moja tu. Kupale kuna kufungua, kusafisha na kupandisha. Kuna watu tuko tofauti tofauti wataalamu. Tunaweza kufungua, hatuwezi kuisafisha. Lazima tukubali sisi kwanza. Na afu kuna watibabu hao, kuna mtibabu anaweza kuisafisha, hawezi kuifungua. Nyota na vitu vitatu vinatakiwa vitatu, yani nguzo za hizo nyota. Natumia mimi kusema nguzo ni nguzo tatu. Nyota, mwanadamu yoyote anaishi kwa nyota. Mimi nikikwamua kukusomea nyota yako ilivyo, ndugu yangu nipigie simu, utasema nilizaliwa na wewe nyumbani kwako, kwa sababu nyota naijua vizuri. Yaani katika utibabu wangu Mwenyezi Mungu amenijalia kuiona nyota kuzidi kuona kitu kingine. Kwa hiyo nyota nikikwambia wewe nyota yako bwana, wewe nyota yako haiwezekani, kesho mimi lazima utaniambia wewe mchawi. Nikikwambia wewe ulizaliwa hivi, ukafanywa hivi, ukafanya hivi mpaka leo ukawa hivi, ulisoma hivi, ukafanya hivi, ukapitia haya, ni kweli kwa sababu ya nyota. Kwa hiyo mtibabu yoyote unatakiwa ujue nyota ya mtu, uifungue, uisafishe na uipandishe. Inshallah hakuna mgonjwa yoyote atakuita wewe tapeli. Atakuita tapeli ni usuda tu ya kimwanadamu. Kwa hiyo mambo mengine ni kuyaacha tu. Sio kama kila mmoja anaweza akakubalika. Hata mtume wengine walimzomea. Kwa hiyo lakini akawepo na akaendelea na ukweli ukabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo hata mimi inaweza kuwa kuna wengine wanaona namna gani vipi, lakini ukweli utaendelea kuwa ukweli. Na mimi nitabaki kuwa sultani tu. Hutaki iko hivyo hivyo. Wala maneno yangu sio sheria. Ila mwisho wa siku utakubali tu mwenyewe. Kwa hiyo narudi kwenye mada ya nyota. Na mimi waga natoa elimu yangu ya uwazi na ukweli, na siogopi wala sitishiki na mtu, kwa sababu ninaamini ninachokisema na ninajua ninachokisema na ninakifahamu na ninachokisema. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe popote ulipo, unaonifuatilia, unasumbuliwa, umehangaika sana, umetumia mitishamba, umechoma dawa, umefanya jambo lolote, lakini bado nyota unaambiwa unaona mambo yako yanaenda yanarudi, nyota yako bado haijafunguliwa. Njoo kwangu mimi mtabibu Sultani Mitimingi niweze kukufungua nyota. Na kama unaweza basi nenda kwa mtaalamu yoyote, mwambie ninataka isifunguliwe, isafishwe na ipandishwe, vitu vitatu, na alafu hakupatie mngaza ulio sabiti. Inshallah kwa uwezo wa Allah, haya maneno yangu yakawa tiba kwako, na mimi nikawa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka haya maneno. Maana haya maneno sadaka yake mpaka na vizazi watavovikuta, watafuatilia, watajua kumbe nyota inatakiwa ifanyiwe nini, na ili uwe katika mafanikio makubwa nyota inatakiwa iweje. Na pili kabisa, angalia sana, kuna vitu ambavyo vinaua nyota. Haulogwi wala ufanye nini. Sio kila kitu mnasingizia kulogwa, sio vingine kulogwa. Kuna vitu vinaua nyota. Tuwekane wazi. Wewe nyota yako ikiwa mbaya, ukafanya mahusiano na mtu mwenye nyota yake nzuri, basi ujue kabisa umeenda kuua nyota yake. Wewe uko na nyota nzuri ukafanya mahusiano na mtu nyota yake yenyewe inna lillahi wa inna lillahi, basi nyota yako inaenda kuwa lajuni. Hilo ulijue kwamba sio lazima ulogwe. Ama wewe ukapita katika mapito ukaenda kuoga madawa mengine ambayo unaoga unajua wewe unajisafisha, kumbe mengine yanaua nyota. Sio kulogwa. Kuna dawa nyingine watu mmezoea kuoga dawa asubuhi mpaka jioni, mnaoga mnasema nsamba, zingine sio nsamba, nsambile.
Kuna nsamba na nsambile. Sasa unaweza kuoga unasema unatakasa, kumbe ndo unaenda kuharibikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, kila dawa, ndo maana nikasema kuna somo moja nilitoa, kila dawa ina design ya kuchimbwa na design ya kufuatilia masharti ya kuchimbwa, kwamba unaenda kuchimba dawa hii kwa muda fulani, masaa fulani, na pia hii dawa nitaenda na unga, nitaenda nimejifunga nguo ya rangi fulani na nitachimba hiyo dawa, ndo nitaenda kumtibu mtu wa nyota. Sasa wewe ndugu yangu, dawa unaenda kununua, mradi umeambiwa hii ndo, kumbe mtu kachukua pilipili katwanga kakwambia mzima, na wewe umenunua, umeenda kuoga, umeambiwa hizi dawa za kununua pasipokuwa kufanya uchunguzi zenyewe. Kuna watu wafanya biashara. Kwa hiyo kama mtu ukimkuta mfanyabiashara hata kuonea huruma wewe mteja, atachukua pesa yako na hautafanikiwa. Unaambiwa haya mafuta yamesomewa Rukia, kumbe mafuta hayajasomewa Rukia, kumbe mtu kafanya biashara kachakachua. Ndugu yangu, hilo lote matibabu yapo. Kwa hiyo kama wewe unataka sasa nyota yako irudi kama zamani, wewe ndugu yangu unataka sasa nyota yako ivume, wewe ndugu yangu unataka sasa nuksi zile na mikosi, pesa zinazoingia na kutoka. Naposema pesa inaweza kuwa unapata hela. Kila mmoja ana hela hapa duniani, lakini kumiliki hela muda mrefu ndo mtihani unapokuja. Kwa hiyo ndugu yangu, najua kumkubali nabii waga akubaliki, ila pasiku anakubalika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, walio wengi wananipa majibu yaliyokuwa yako sawa sawa. Na kama unaweza jitibu mwenyewe hapo, wengi waliojitibu wenyewe na penyewe walipigia simu. Kama huwezi ndo nifuate mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake matukufu 99, ndugu yangu, lazima mafanikio wewe nayo. Lazima. Lazima ninavyokuambia. Na kwa sababu mimi nakuchambulia miti kweli, miti shamba nakuchambulia na nakueleza na uchimbe sangapi na uchimbeje na ufanyieje na uogeje na unyweje, utaweza kupona maradhi yako yanayokusumbua. Huo unaumwa miguu inawaka moto, inakufa ganzi, unaota mandoto yasiyoeleweka, mandoto yasiyokuwa na faida. Kuna ndoto zenye faida na mandoto yasiyokuwa na faida. Kama umezoea kuota yasiyokuwa na faida, basi inshallah baki huko huko. Ila kama umezoea kuota, unataka kuota njozi zenye faida, basi inshallah unaweza ukanitafuta mimi mtabibu Sultani Mitimingi, ukiwa nchi yoyote, mahali popote, sehemu yoyote, tiba inakufikia. Tiba si kwa dua peke yake, bali na mitishamba. Mimi naitumia kuisema mitishamba. Kuna watu tushabadilisha kauli kidogo tu, eti naenda kununua dawa za kisuna. Sema tu mitishamba aliyoileta Mwenyezi Mungu Jala Jalali. Ile dawa ya kisuna imetokana na nini? Imetokana na mitishamba. Sasa watu wanaogopa kusema mitishamba kwa kuonekana watakuwa washirikina. Semeni mitishamba. Hii mnaposema dawa za kisuna ni ile kupunguza ukali wa maneno ili watu waonekane watumii mitishamba. Kumbe unaruka. Waswahili walisemaga unaruka mkojo unakanyaga kinyesi. Ndio ukweli kwamba unaruka huku unakanyaga huku, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli, tunatumia mitishamba. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka matibabu ya mitishamba, njoo kwa Mitimingi Sultani. Kwa hiyo utapata hiyo mitishamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kufuatilia TV yangu ya Sultani Mitimingi TV, uendelee kufuatilia. Wewe mwenyewe utaenda kupata elimu kubwa kubwa, na nitaelezea majina ya Mwenyezi Mungu matukufu. Ukiyataja mara ngapi, wewe lazima uwe tajiri, lazima usikose hela. Yani lazima, sio hiari. Majina ya Mwenyezi Mungu yawe mangapi ili usiweze kukosa hela. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuonane kwa kipindi kijacho. Mimi niko Dar es Salaam, nimeshaingia Dar tena kwa uwezo wa Allah yeye mwenyewe na utukufu wake Jala Jalali, kanipa uzima na uwezo, nimeweza kurejea nikiwa salama, namshukuru. Na naomba pale pale taifa zima la Tanzania na dunia nzima, Mwenyezi Mungu atuepushe na janga la corona. Tuwe salama salimini, tuwe tuna afya njema, tuendelee kujenga taifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.